الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى عبده كتاب كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش بالنور كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات كالليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunamalizia mada yetu katika hutuba yetu ya leo, mada ambayo tuliizungumza katika hutuba zilizopita, mada iliyokuwa ikisema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, wale watu saba ambao watafunikwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumewataja watu wanne, tunamalizia watu watatu kukamilisha hesabu ya watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa mwanzo tulisema Imamu Adil, kiongozi mwadilifu. Mtu wa pili tukasema washabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, kijana mbichi aliyehuwika katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu tukasema wa rajulun qalbuhu muallaqu bil masajidi, kijana ambaye moyo wake umetundikwa katika misikiti. Na mtu wa nne tukasema wa rajulani tahaba fillah, na vijana wawili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wameshikamana kwa jambo hilo na wamekuja kufarikiana mpaka mmoja kati yao akaondoka katika ulimwengu huu, bado wameshikamana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu wanne ambao tuliwazungumzia. Tunaendelea mtu wa tano, wa sita na wa saba. Ikiwa mtu wa tano katika watu ambao watapewa kivuli na Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo itakuwa ni ngumu, siku ambayo itakuwa ni nzito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar.
Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku ambayo itabadilishwa ardhi, haitokuwa hii ardhi ambayo tumeizoea. Wasamawati, na mbingu zitakuwa sio hizi. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, na watu wote watakushanywa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye atakuwa Allah ni mmoja mwenye kuwatoza nguvu viumbe wote. Watu wote watakushanywa katika uwanja huo ili walipwe amali zao. Sasa hapo hali itakuwa ni ngumu, jua litakuwa linawaka. Wathabata hadithu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an Miqdadi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Miqdadi radhi za Allah zimshukie juu yake, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema tudina shamsu yawma alqiyamati min alkhalqi, litasogezwa jua siku ya kiyama, litakuwa sawa na viumbe, litakuwa karibu na viumbe. Hata takuna bainahum kamiqdari mil, mpaka masafa yani umbali wa jua na viumbe litakuwa ni kiwango cha maili moja. Jua litakuwa karibu mno. Sasa hivi umbali wa jua liliko linakadiriwa milioni 90 na umbali wa jua liliko, lakini likipiga jua linaunguza vibaya mno, jua linachoma vibaya mno. Sasa siku ya Kiyama, tudina shamsu, litasogezwa jua, litakuwa karibu na viumbe, halitokuwa mbali, litakuwa karibu. Qala Sulaimu bin Amir, kasema Sulaimu bin Amir, huyu ni katika matabiina waliosoma kwa maswahaba. Arrawi anil Miqdadi, aliyepokea hadithi hii kutoka kwa Miqdadi, anasema ma adiri ma yani mil, sifahamu nini anapozungumzia mil anakusudia nini, mil anakusudia nini iliyotajwa pale. Amasafatul ardhi ni maili, masafa ya ardhini. Amil mil alladhi yuktahalu bihi alain, au mili inokusudiwa pale ni kile kijiti cha kupakia wanja, kwa sababu mil kwa Kiarabu hata kijiti cha kupakia wanja nacho kinaitwa mil. Haya masafa ambayo yatakuwa umbali wa jua litakaposogezwa litakuwa lina umbali gani na viumbe. Lakini tuseme hayo hayo masafa ya maili moja, basi jua litakuwa lipo karibu mno kwa huku ambako sasa hivi lipo, litasogezwa jua na ardhi ishabadilishwa, sio ardhi hii tulioizoea. Mbingu ishabadilishwa, sio mbingu hii ambayo tumeizoea. Hali itakuwa ngumu mno. Fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil araqi, watu watakuwa kwa mujibu wa matendo yao katika jasho, jasho litawafunika kwa mujibu wa amali zao. Faminhum man yakunu ila kaabaihi, wapo jasho lao litawafika katika visigino vyao, jasho lake mtu litamtoka litamfika katika visigino vyake, wapo hao kwa mujibu wa mtu wa matendo yake. Wa minhum man yakunu ila rukubataihi, wapo ambao jasho lao litawafika katika magoti yao. Wa minhum man yakunu ila haquwaihi, wapo jasho lao litakalowafika mpaka katika nyonga zao. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, na wapo ambao jasho litawatia shemere, litawakokota, litawafika mpaka katika midomo yao, litawafunika jasho, jasho lake mwenyewe mtu kwa mujibu wa matendo yake aliyoyatenda. Na jua litakavyokuwa linawaka, watu jasho lao litawafika mpaka midomoni. Wa ashara Rasulu sallallahu alayhi wasallam biyadihi ila fihi, akaashiria Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake kuonyesha jasho litawafika watu mpaka katika vinywa vyao, litawafunika jasho kutokana na jua litakavyokuwa limechoma. Hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo zimetoka fursa za watu aina saba kupata kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika nafasi hizi saba usiingie hata katika sehemu moja au namna moja ukanusurika na madhila na taabu ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa ni ngumu mno. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Zumar, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun.
Fi suri, na siku ambayo litapulizwa parapanda, watu watatoka katika makaburi yao. Wanufikha fi suri, parapanda la kwanza litakapopulizwa, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, vitazimia, vitakufa vilivyomo vyote katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, vyote vitazimia, illa man shaa Allah, isipokuwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atavitaka mwenyewe. Thumma, kisha nufikha fihi ukhra, litapulizwa parapanda jengine la pili sasa hilo. Fa idha hum qiyamu yandhurun, watu watakwenda katika uwanja wa hesabu wakingojea malipo yao. Hapo jua ndo litakapopiga na watu mpaka jasho lao wengine likawakokota kwa mujibu wa amali zao. Hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tano, wa rajulun, na kijana, daatuhu mraatun, aliyeitwa na mwanamke, dhatu husnin, mwanamke huyo ni mwenye cheo, anasifika, ana heshima kubwa, wa jamalin, na ana uzuri mwanamke huyo. Akaitwa yule kijana, akataka mwanamke yule atende naye tendo la zinaa, lakini kijana yule faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah, siwezi kutenda jambo hilo. Panahitaji moyo na panahitaji ujasiri na takwa ya kweli kwa kijana afatwe na mwanamke aliyekuwa mzuri, ana cheo, ana kila aina ya sifa ya uzuri, halafu kijana aweze kulikataa jambo hilo. Hakika huyu kijana anastahiki kupewa zawadi iliyokuwa kubwa, kwa sababu sio jambo la kawaida. Kwa hiyo mtu atakapokuwa kayaweza matamanio yake akamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni fursa katika fursa za Allah subhanahu wa ta'ala kumtunuku zawadi, na miongoni mwa zawadi hizo ni kumpa kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anayeendea machafu mwenyewe, mtu anaitafuta zinaa kwa harama zake. Ndio maana Allah akaacha chance kwa kijana yoyote atakayejiepusha na machafu ya zinaa, hata kama mtu kaja mwenyewe, tena huyo mtu ana pesa, ana mali, ana heshima na ana uzuri kiasi gani, ukaepukana na jambo lile la zinaa, ukamwambia mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, una nafasi ya kupewa kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo jua lishashushwa maili 1 na jua linapiga kuliko maelezo, watu watafunikwa na jasho lao. Nafasi ndo hizo. Hukuwa Imamu Adil, basi angalau washabun fi ibadati llahi azza wa jalla, au angalau warajulun qalbuhu muallaqu bil masajid, au angalau warajulani tahaba fillah, au angalau warajulun da'atuhu imra'atun dhati husnin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Basi angalau uweko katika mafungu hayo, usikose ukakosa katika japo fungu moja katika wale watu ambao watapewa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo itakuwa ni ngumu mno, watu watataabika, watu wataishi katika maisha yaliyokuwa magumu kwa sababu ya amali zao mbaya walizozitenda katika ulimwengu huu. Mtu wa sita katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajulun, na kijana, tasaddaqa bisadaqatihi, aliyeitoa sadaka yake katika mambo yaliyokuwa mazuri, akasaidia mayatima, akasaidia watu waliokuwa maskini, akasaidia katika mambo ya khairati, katika mambo yaliyokuwa mazuri. Fa akhfaha, tena katika kutoa sadaka yake ile akaficha, hakutaka kujidhihirisha kila mmoja amtambue kwa katoa. Fa akhfaha, akaficha, hata mpaka la taalama shimaluhu, usitambue mkono wake wa kushoto, ma kile ambacho tumfiku yaminuhu, kimetolewa na mkono wake wa kulia. Akatoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ndiyo mambo ambayo watu wanatakiwa washindane kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja wenye kujitambua hukimbilia katika kushindana katika yale yaliyokuwa mazuri, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalipa yale ambayo ni mazuri yatakayowasaidia katika maisha yao. Allah anasema katika suratu Fatir, Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu katika waja wetu ambao istafaina, tumewachagua, min ibadina, katika waja wetu. Faminhum, wapo miongoni mwao, muqtasidun, waliokengeuka wasifuate mwongozo wa dini. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wapo miongoni mwao wanokimbilia katika mambo ya kheri, wanashindana katika mambo ya kheri biidhnillah, kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, na kijana, tasaddaqa bisadaqatihi, aliitoa sadaka yake, fa akhfaha, akaficha sadaka ile, hata mpaka la ta'lama shimaluhu, usitambue mkono wake wa kushoto, ma kile ambacho tunfiku yaminuhu, kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Akatoa sadaka kwa kujificha, asisimbulie baada ya kutoa sadaka ile, asitake kujionyesha, akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana nafasi ya kupewa kivuli siku ambayo itakuwa ni ngumu. Yampasa mwanadamu ajiandalie maandalizi yaliyokuwa mazuri akiwa hapa duniani, asisubiri mauti tayari amekwishamfika akaanza sasa kusema rabbi laula akhirtani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu we nirejeshe angalau muda mdogo, fa asaddaqa, nende nikatoe sadaka, nende nikatende yaliyokuwa mazuri, wa akun minas salihin, alafu na mimi niwe katika wema. Nafasi hiyo hutoweza kuipata. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Fa idha jaa ajaluhum, mtu utakapofika muda wake wa kuondoka katika ulimwengu huu, la yastakhiruna sa'atan, hatutomcheleweshea hata lisali moja, wala yastaqdimun, wala hatutofanya tukamchukua mwanadamu bado siku yake ya kuondoka ulimwenguni haijafika. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote itakayoondoka katika ulimwengu huu isipokuwa tayari muda wake wa kuondoka umefika, hatuwezi kumharakisha. Kwa hiyo mtu wa sita ni kijana aliyetoa sadaka yake tena kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Rasulu sallallahu alayhi wasallama, inna sadaqati latutfi'u nara, hakika sadaka inazima moto, an ahliha, kwa wale waliotoa sadaka. Wa innama, na hakika si mengine, yastadhillu almu'minu, mu'mini atapata kivuli, fi dhilli sadaqatihi, katika kivuli cha ile sadaka yake aliyoitoa. Unapotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tizama Allah subhanahu wa ta'ala anavyolipa mtu anapotoa sadaka yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habba, mfano wa kile ambacho nyinyi mnakitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habba, ni mfano wa punje moja tu. Tizama punje moja unavyoitoa. Umepanda punje moja ya hindi, mfano punje moja umeipanda ya hindi, ndivyo Allah anavyopigia mfano, kamathali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Umepanda punje moja, muhindi ule ulipochipua ukatoa mahindi 7, na katika kila hindi mna punje 100. Punje moja tu hiyo, yani umepanda punje moja ukaota muhindi, muhindi ukatoa mashuke 7, na katika kila shuke au katika kila hindi ulolichuma katika muhindi ule mna punje 100. Tathmini moja ulioitoa imezalisha ngapi? 700.
Moja kwa 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, tena Allah anaongeza zaidi ya hapo, anaweza akakuongezea maradufu zaidi unapotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini uwe mzito katika kutoa, kuendeleza harakati za dini, kuendeleza Uislamu, kutoa kwa kile ambacho Allah kaamrisha, kuwapa maskini, kuwapa wanyonge, kuwapa mayatima? Kwa nini uwe mzito katika jambo hilo wakati kuna fursa ya kupata kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na atujalie tuwe miongoni mwa hawa watu saba ambao watapata kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udullaha ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'd, fa ya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi fi marrati thaniya. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili tena, tukiwa tunamalizia khutba yetu ambayo ilikuwa imebeba ujumbe watu 7 watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu wa saba katika watu watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajulun, na kijana, dhakara Allah khaliyan, aliyemdhukuru Allah khaliyan, akiwa yuko peke yake, kajitenga mwenyewe peke yake, anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fafadat ainahu, yakatoka machozi macho yake, akawa anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kajitenga pembeni. Asa khairi, pengine kaamka usiku wa manane peke yake mwenyewe anaswali, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, analeta istighfari kwa mle ambamo kakosea, kwa kuwa kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na mbora wa mwenye kukosea ni yule ambaye haraka tu anapofanya makosa anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa mwenye kukosea akamtia Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta toba, Allah subhanahu wa ta'ala anageuza yale mabaya kuwa ni mema. Wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl, simamisha swala katika ncha za mchana na usiku, swala zote zidumishe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yenu mnayoyatenda yanafuta yale mabaya ambayo mliyafanya. Kwa hiyo umetenda baya ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtaja Allah peke yako, umekaa unalia, unaleta istighfari, Allah anageuza yale mabaya kuwa mema. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho, lakini kwa mwenye kukaa akatafakari na kukumbuka. Akasa nyingine anajitenga peke yake, anafikiri namna ya maisha ya dunia na akhira yake itakuwa vipi.
Wanafikiri ndio watu wana akili ya ndani, ulul albab. Wana akili ya ndani ni wepi? Sio mtu anojua kutumia tu pesa zake, sio mtu anojua tu maisha ya kidunia. Mwenye akili ya ndani ni mwenye kufikiri akhira yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulil albabi ni wepi? Alladhina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Alladhina yatafakkaruna, wanafikiria fi khalqi samawati wal ardh, namna mbingu na ardhi zilivyoumbwa. Halafu akisema rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hujaumba hivi bure bure, bali umetuumbia sisi tupate mazingatio, tuone ukubwa wako Allah subhanahu wa ta'ala, tuone kuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu, hujaviumba hivi bure bure. Subhanak, Allah umetakasika. Faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto, tuepushe na shida na madhila ya siku ya Kiyama, tuepushe na mazito ya siku ya Kiyama. Hawa ndo wano akili ya ndani. Akili ya ndani sio kutafakari maisha tu ya kidunia. Tafakari siku ambaye atakujia malakul mauti na kuchukua roho yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasimamishwa na kuulizwa, siku ambayo itakuwa ni ngumu. Hiyo ndo akili iliyokuwa nzuri. Na wema waliopita walipojijua wamekosea, haraka walirudi kwa Mola wao. Hata watu wa Nabii Musa walipotenda kosa la kuabudia ndama, baada ya kujutia walioyatenda, walirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasemaje? Walamma suqita fi aydihim wara'au annahum qad dhallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Walamma suqita fi aydihim, watu wa Nabii Musa walipojuta kwa yale ambayo wameyachuma kwa mikono yao, waraau annahum qad dhallu, na wakajiona kuwa wao wamepotea, walioyatenda sio. Qalu, walisema, e Mola wetu tusamehe, la illam yarhamna wa yaghfir lana, ikiwa hujatuhurumia Mola wetu na ukatusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi siku ya Kiyama tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Na hasara basi iko siku ya Kiyama. Ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Enyi waja tambueni, hasara sio mtu mamali yake kuungua moto, hasara sio mtu mali yake kuibiwa, hasara sio mtu kufilisika duniani.